Ni egoistic in nature. Ya pili ni selfish. Mwanadamu mmoja ambaye ni political scientist mkubwa sana anaitwa Goran Hayden aliwahi kusema, "What is politics?" Akasema, "Politics is who gets what, when and how." Na mwingine akadakia akasema, kama hivyo ndivyo, kumbe mtu yoyote anayeitwa mwanadamu ni kiumbe cha kisiasa. Whoever called a human person is a political animal. Mheshimiwa Rais, kwa sifa hizi kubwa tatu na kuomba tena ujipe moyo. Siku ile nikiwa pale Superdome nilisema nimefanikiwa kuwachanganya, nikiamini kwamba kuna siku nitapata kufafanua nilichokuwa nataka kukisema. Kwenye nadharia za kimungu, kiongozi wa dini unaposikia jambo lote lile linazungumzwa mahali, kabla hujalizungumza, kabla hujawa na arguments zako, kuna nadharia inaitwa hermeneutics. Hermeneutics ni methodology ambayo inatumika kufanya interpretation ya jambo lolote, whether ni text ama kitu chochote, kulingana na mazingira, context, audience, hadhi ya watu na kadhalika. Halafu ndipo uhitimishe kwamba jambo hili lina maana gani. Mheshimiwa Rais, naomba tena nirudie leo kwamba kwa kuwa mwanadamu amepewa sifa hizo, jipe moyo kwamba hizo ni sifa tu za mwanadamu, lakini kamwe wewe baki katika mstari ambao sisi kama raia wa Tanzania tunakuelewa, tunatii yale ambayo unayaelekeza, na tutaendelea kuwa viongozi watiifu, lakini ambaye tunamwamini Mungu kama wengine pia wanavyomwamini Mungu. Naomba pia tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi pamoja na wenzangu tutaendelea kukuunga mkono wewe katika jambo hili ambalo umekuja kwa ajili ya kanisa, na tutaendelea kwa namna moja pana kuhakikisha mkoa wa Dar es Salaam unakuwa imara na salama nyakati zote. Ninyi viongozi wangu wa dini mtakumbuka wiki chache zilizopita kuna kiongozi mmoja wa dini alisimama akasema pale Mwenge pale, akasema ikifika mwezi wa tatu wanaume wote nguvu za kiume zitakuwa zimetoweka. Sijui kama mnakumbuka, kama kweli mnaangalia. Mheshimiwa Rais, niliamua mimi na wenzangu kwenda moja kwa moja kwenye ile kanisa pale. Tulipomuuliza yule bwana, je, hiki ulichokisema kikoje? Je, ni sahihi kukihubiri hapa? Kwa kweli alikosa maneno, na hii ikatufanya kwamba sisi tunaosajili haya tuwe mara kwa mara tunafanya vetting ya kutosha kabla taifa na wachache hawajapata sumu inayoweza kuwa na madhara makubwa kwenye taifa letu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na asanteni sana.